Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil alamin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwata al-iman wal Islam, leo tuchukue mazingatio katika aya ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mola Subhanahu wa ta'ala tuambia, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kilma ambacho kwamba atakuwa ni mwenye kukitoa ila ana raqib na atid mbele zake, ila ana raqib ambao kwamba ni mwenye kuhifadhi matendo yoyote ambayo kwamba si mazuri, ni mukhalifa lisharia au liahkami sharia. Kisha kuna atida ambao kwamba ni mwenye kuhifadhi kila jema ambalo kwamba utakuwa ni mwenye kutekeleza, kila zuri ambalo kwamba utakuwa ni mwenye kulitenda. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia pamoja na kuhifadhiwa hizi amali, yeye Subhanahu wa Ta'ala, la tahsabanna Allaha ghafilan, msidhanie kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika, ni mwenye kupitwa na tendo lolote ambalo kwamba mwanadamu atakuwa ni mwenye kutenda. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kutuvuta afkari zetu, fikra zetu na mawazo yetu, ili tuwe muda wote katika muraqaba ya nafsi zetu, tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni raqib, tujue ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuhifadhi amali zetu. Ikiwa yeye mwenyewe ni shahidi, shahidi ni shahada ambayo kwamba kitendo kinatendeka na yule shahidi yuko pale pale anashuhudia tendo kama lile, nayo ni shahada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kinachomfichikia Allah Subhanahu wa Ta'ala fil ardi wala fis sama, mbinguni wala ardhini. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na shahada yake ya kwamba ni mwenye kushuhudia amali za waja zote, bado akatwambia ametuwekea na mashahidi ambao kwamba ni hafadha, ni malaika ambao kwamba ni wenye kuhifadhi amali za waja, watakuwa ni wenye kuhifadhi. Kwa hiyo akhi almuslim, ukhti almuslima, wakati wowote unapokuwa unatenda matendo, ujue ya kwamba una mashahidi ambao kwamba wanashuhudia yale matendo. Siku ya Kiyama, siku ya judgment, watakuwa ni wenye kutoa ushuhuda imma dhidi yako au ushahidi kwa ajili yako, yani shahada ambayo kwamba ni wa kukutetea wewe au shahada ambayo kwamba utakuwa ni dhidi yako. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Bali na Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia matendo kama haya yanahifadhiwa. Tendo lolote ambalo kwamba mwanadamu anakuwa ni mwenye kufanya, siku ya Kiyama mwanadamu atatolewa sahifa yake. Na Mwenyezi Mungu akatuambia, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama wale watakaopewa suhufi zao, wale watakaopewa faili zao kwa mkono wa kulia, fayaqul, atasema ha umqra'u kitabia, njooni mje msome, njooni mje muone amali ambazo kwamba nilikuwa ni mwenye kuyatekeleza katika maisha yangu ya ulimwenguni. Bimaana atakuwa katika ghayatul farah, baada ya kuwa na qalaq, baada ya kuwa na wasiwasi, hali yake itakuwa vipi? Atapewa kitabu chake kwa upande gani? Kisha baada ya kwamba kupata confirmation ya kwamba yeye ni katika ashabul yamin wa ashabul maimanati ma ashabul maimana, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza baada ya kupata uhakika ya kwamba yeye ni katika ashabul maimana, atakuwa ni mwenye kujifakhiri na kuwa nadi, na huko ndo saada ambayo kwamba ni saada ambao hauna mushkili ndani yake, nayo ndo shahada ni saada au furaha ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametangaza katika Al-Qur'an Al-Karim kama ndo as-saadatu al-haqiqiyya. Mwenyezi Mungu asema katika Al-Qur'an Al-Karim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannah faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kututangazia ya kwamba kuna tendo, tuna kitendo cha kufa, kisha akatwambia siku ya Kiyama watu watakuwa ni katika janibain, katika pande mbili. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna, yule atakayeepushwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faz, huyu ndo alopata fawz, huyu ndo amekuwa ni insanu najih, huyu ndo amekuwa ni mwanadamu ambao kwamba amefaulu katika maisha yake. Leo sisi tukieleza au tukifanya taarifu ya kufaulu au taarifu ya furaha, tumeifunga katika afrahi ambazo kwamba ni za kidunia. Tunasahau furaha kubwa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametangaza kama ndo furaha ya hakika, kama ndo saada ambayo kwamba ni ya hakika. Kwa hiyo akhi almuslim, ukhti almuslima, pale popote ambapo kwamba utakuwa unafanya tendo, uwe na mazingatio ya kwamba Allah, una muraqaba ya Allah, una shahada ya Allah, una maono, una maangalizi ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio tukimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kaida ambayo kwamba mwanadamu akishikamana nayo au mu'min akishikamana nayo, basi lan ya'si Allah illa khata'an, hawezi akamaasi Allah subhanahu wa ta'ala illa kwa ile kikawaida ya kibinadamu kupitikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala, uwe ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala haythuma kunt, popote utakapokuwa, yani sehemu yoyote, iwe ni amama andhari nas au warai sutur, basi uwe ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni mbele ya waja au uwe umejitenga khaliyan min ibadillah, umejitenga na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ya kwamba lan takhluwa min nadhrillah, huwezi kujitenga na nadhar na maono ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni muraqabatullahi wa ilmihi subhanahu wa ta'ala. Wa ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana, kisha utakapokuwa umeteleza kibinadamu, fa atbi'ha bihasanatin, ufuatilize lile ovu ambalo kwamba umeteleza umeingia ndani yake kwa kufanya matendo mema, kwa kuleta tauba, kisha ufuatilize na matendo mema ili iwe ni kafara ya kufuta yale madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tamhuha, lile jema litafuta lile ovu ambalo kwamba umekuwa umelifanya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kisha utangamane na watu, waamiliane na watu, uwatumilie watu tabia ambayo kwamba ni nzuri, uamiliane na watu kwa tabia ambayo kwamba ni nzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba innama bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaq. Na sitaki tuzame sana katika kueleza masala ya akhlaqi, maana ni maudhui ambayo kwamba ni ndefu, bali tuambiwa dini thuluthaini yake nususi zimekuja katika kuelekeza katika akhlaq. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si lingine nimetumilizwa kwa ajili ya kukamilisha makarimi al-akhlaq. Na leo tukirudi kuangalia hadithi ambazo kwamba zimeelekeza akhlaq ni nyingi kuliko hadithi za ahkam, ni nyingi kuliko hadithi za ibadat. Kwa hiyo khaliqin nasa bi khuluqin hasan, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiulizwa ni jambo gani ambalo kwamba lawatia watu zaidi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaweza kujibu jawabu ambalo kwamba ni basiti, akasema taqwallahi wa husnul khuluq, amala ambayo kwamba yamuingiza mwanadamu kiurahisi au itawatia waja wengi katika janna ni taqwallahi wa husnul khuluq. Maa alasaf, ikhwat al-iman wal islam, ndiyo amali ambayo kwamba wengi leo tumeghafilika nayo, wengi leo tumetupa. Utapata mtu katika ibadati ni mtu mwingine ni Sayyiduna Abubakar, kisha ukija katika muamalati utampata ni zaidi ya Abu Jahal, zaidi ya Abu Jahal, bimaana tabia zake chafu, tabia zake mbovu, mtu maneno yake machafu, lakini anapokuwa katika msikiti utasema Abubakar siye. Ikhwatal imani wal Islam, katika hadithi kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mfumo bora wa maisha. Katika maisha yako uwe unashikamana na takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala sehemu yoyote ambayo kwamba utakuwa. Kisha Kisha ukifanya ukiteleza katika makosa, kiri makosa yako na uweze kufanya mema, kuliko mwanadamu ambao kwamba atakuwa ni mwenye kukakamia katika makosa. Mwanadamu ambao kwamba ni mwenye kukakamia katika makosa, hata kama lile dhambi lidogo, basi ni dhambi ambayo kwamba Mola atamwangamiza nalo, au Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtia nalo katika moto wa Jahannam. Lakini mwanadamu akiwa ni mwenye kufanya tauba, akiwa ni mwenye kurudi pale anapokuwa anapotea, anapondoka kidogo, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala humtunukia zawadi ya mahaba yake, kwa sababu yule kiumbe atakuwa ni tawwab. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mola ametangaza mahaba yake kwa waja wake ambao kwamba ni wenye kutubia sana. Na ili mwanadamu awe ni mwenye kutubia sana, ameumbiwa tabia ya kuteleza na kughafilika kidogo, atoke ajione kwamba ametuka katika makosa, ndo arudi awe anaona ya kwamba anastahili kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwa at-tawwabur rahim. Mpaka hapa ndo nasiha chache ambayo kwamba tumependa tunasihiane, kama alivyozungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasiha waballighu anni walau aya, fikishani kutoka kwangu mimi walau aya, hata kama ni aya moja. Kwa hiyo ya Rasulullah, sisi tumesimama kutekeleza kazi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa.